Ikiwa ndio siku yenyewe ya mechi, Taifa Stars ikijiandaa kuivaa Libya. Mechi inachezwa leo kwenye mji mwingine mdogo takriban mwendo wa dakika 20 25 kutoka hapa. Timu imeshamaliza maandalizi na kinachosubiriwa sasa ni mechi. Mwalimu anasema kila kitu kiko vizuri na siku hii ya mechi ndio ambayo inasubiriwa. Vijana wako tayari na timu itaondoka takriban saa 11 kwenda uwanjani katika mechi ambayo itachezwa saa 2 usiku hapa na itakuwa ni saa 4 hapo nyumbani kwa saa za Afrika Mashariki. Matarajio ni makubwa, lakini mchezo wa mpira lolote linaweza likatokea. Wadau walioandamana walioongozana na timu hapa Tunisia, wao pia wanaamini mambo yanaweza kuwa ni mazuri, lakini kikubwa ni dua zenu wa Tanzania kuhusiana na mchezo huo ambao utakuwa ni wa pili kuwania kucheza AFCON baada ya ule wa kwanza nyumbani ambao Taifa Stars iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Equatorial Guinea. Ambacho tunakisubiria sasa ni hiyo mechi. Na hali ya hewa leo kama unavyoona kuna kijua kidogo na kibaridi kwa mbali, lakini inapofika time ya usiku, kwa maana kuanzia saa 1 jioni baridi inaongezeka, lakini kwa sababu timu kwa muda iliyokaa hapa ninaamini kabisa watakuwa wameshaizoea hiyo hali na watakuwa tayari kupambana na Libya ambao wao hapa si mbali kutoka kwao, ni jirani kabisa na hali ya hewa si ngeni kwao. Kwa hiyo watakuwa tayari nao kwa huo mchezo. Kwa hiyo ingawa katika mchezo wa kwanza walipoteza kwa mabao 4-1 dhidi ya wenyeji Tunisia, lakini hii haifanyi Tanzania kuwadharau wao. Kinachotakiwa ni kupambana na kuhakikisha timu inaibuka na ushindi. Imani ni kubwa kwamba watafanya hivyo. Niko na Bakari Malima Jembe Ulaya, beki wa zamani wa Yanga, Simba na mchezaji wa zamani wa Taifa Stars. Tumeongozana naye hapa mjini Sousse kwa ajili ya mechi hiyo ya leo, Tanzania dhidi ya Libya. Labda Beka, maoni yako ni nini? Labda kwa sababu tuko hapa, hali ya hewa umeiona kwa uzoefu wako na mechi yenyewe pia umeshaiona kwamba tuliona Libya wakicheza, labda nini maoni yako?
Kwanza kabisa kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, gemu iliyopita na Guinea tumepata matokeo. Maana hata hapa tulipokutana na vijana tumejaribu kuongea nao, vijana kwa kweli wana morali mkubwa sana. Na ukija ukachukulia matokeo ya mechi ya kwanza ya Dar es Salaam tumepata matokeo na tunakuja kucheza na Libya. Na bahati nzuri Libya wanachezea hapa Tunisi, ndio kama uwanja wao wa nyumbani, lakini na wenyewe ni wageni tu kama sisi. Sasa na uhakika kabisa vijana wetu leo kutokana na morali waliokuwa nao wa game ya kwanza, leo Mwenyezi Mungu akijalia tunapata matokeo mazuri.
Unaposema morali, labda umewaona nini ambacho kinakufanya upate matumaini kwamba tutafanya vizuri?
Ujue baada ya kuona yani kama sisi tulivyokuja huku kuwasapoti na tumejaribu kuongea nao, tumewaambia sisi tuko nyuma yenu tunawasapoti. Kwa kweli vijana kwanza wamefarijika sana. Wamesema yani kwa kweli leo Watanzania sisi ndo wanatudai. Lakini sisi hatuna cha kuwadai Watanzania. Kwa hiyo wanapigana kwa ajili ya Watanzania ili kuwapa furaha.
Namna hiyo kwamba morali iko juu, na Malima ni kati ya watu ambao wamekwenda kuzungumza na wachezaji kuwapa moyo kama nilivyokuambia, baada ya safari ndefu ya saa 5:30 kutoka Dar es Salaam mpaka Dubai na saa 7 bila kupumzika hewani kutoka Dubai mpaka hapa mpaka jijini Tunis, na baadaye masaa 2 kwa gari kutoka Tunis mpaka hapa mjini Sousse. Niko hapa bado naenda kukuletea mambo yanaendelea kujiri hapa kwa ajili ya mechi hiyo ya Taifa Stars dhidi ya mimi Saleh Ali Jembe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.